Mambo vipi Tanzania? Hii ni Bugene TV, tunakusogezea habari za magazeti mbalimbali yaliyobamba asubuhi hii ya leo Disemba 11. Tukikusogezea habari za magazeti mbalimbali kutoka jijini Dar es Salaam. Asubuhi ya leo tuna magazeti kemkem, tukianza na gazeti la Sport Extra lenyewe na habari kubwa kabisa inayosema GSM yamalizana na kiungo fundi. GSM yamalizana na kiungo fundi, apewa miaka miwili, mkataba wasainiwa Dubai. GSM yamalizana na kiungo fundi, apewa miaka miwili, mkataba wasainiwa Dubai. Ni habari kubwa kabisa katika gazeti la Sport Extra. Azam FC yapania ubingwa ASFS. Azam FC yapania ubingwa ASFS. Azam FC yapania ubingwa ASFC. Hii ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Sport Extra. Azam yapania ubingwa. Mgunda akabidhi majembe mapya. Mgunda akabidhi majembe mapya ni habari nyingine katika gazeti hili la Sport Extra. Yanga inalitaka tena kombe. Yanga inalitaka tena kombe ni habari kubwa ikimwonyesha Nabi hapa, lakini pia kuna picha ya Mgunda, lakini pia na GSM akiwa hapa. Mambo mawili ya muondoa Barbara Simba. Mambo mawili ya muondoa Barbara Simba. Hii ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Sport Extra. Mambo mawili ya muondoa Barbara Simba. Simba yaichakaza vibaya Eagles FC 8-0. Hiyo ni mechi ya jana dhidi ya Simba dhidi ya Eagles FC, ambapo Simba aliweza kuibuka kidedea kwa magoli 8. Morocco yatinga nusu finali kombe la dunia. Hii ni habari nyingine kubwa katika gazeti hili la Sport Extra. Morocco yatinga nusu finali kombe la dunia. Hapa pia katika gazeti la Sport Extra anaonyeshwa mchezaji ambaye kiungo huyu, GSM ikisema yamalizana na kiungo wa fundi, kukiwa na picha hapo pembeni ya mchezaji pia. Jipatie gazeti hili uweze kupata habari kemkem za michezo zilizomo ndani yake. Uhondo tu Sport Extra Jumapili ya leo. Kwa upande wake Sport Raha lenyewe burudiko tosha linasema hivyo, lina habari kubwa kabisa ya kombe la dunia 2022, Morocco yaweka historia mpya Qatar. Morocco yaweka historia mpya Qatar. Ni habari mpya kabisa katika gazeti hili la Sport Raha asubuhi hii ya leo. Mapya yaibuka kung'atuka kwa CEO Simba. Mapya yaibuka kung'atuka kwa CEO Simba. Siri nzito za fichuka kuondoka kwake, Mo yupo njiani kumfuata. Ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili ikionyesha picha ya Babla hapa katika gazeti hili la Sport Raha siku hii ya leo, ukionyesha picha ya Babla hapa, sio wa Simba huyo, ikiwa na habari kubwa kabisa iliyosindikiza picha hiyo ikisema mapya ibuka kung'atuka kwa CEO Simba. Jipatie gazeti hili la Sport Raha uweze kufaidika na habari hiyo, kuweza kujua mapya hayo ni yapi katika gazeti hili la Sport Raha. Yanga yaondoa virusi, siri ya ushindi hii hapa. Yanga yaondoa virusi, siri ya ushindi hii hapa. Kuna picha ya Mayele hapa katika gazeti hili la Sport Raha asubuhi hii ya leo. Jipatie gazeti hili uweze kusoma habari hiyo. Yanga yaondoa virusi, siri ya ushindi hii hapa. Lakini pia Simba yaionea Eagles, Simba yaionea Eagles, ikionyesha picha hapa ya wachezaji wa Simba wakishangilia ushindi huo wa jana wa 8-0 dhidi ya Eagles. Mayele adai Phiri si lolote kwake. Mayele adai Phiri si lolote kwake. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti la Sport Raha. Chama Sako msikieni Ntibazonkiza. Chama Sako msikieni Ntibazonkiza. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili la Sport Raha. Kocha Simba atua Yanga. Kocha Simba atua Yanga ni habari nyingine kubwa katika gazeti hili la Sport Raha burudiko tosha asubuhi ya leo. Jipatie nakala ya gazeti hili ili uweze kupata burudiko tosha. Mwanaspoti yeye anasemaje? Mwanaspoti ana habari kubwa kabisa ambayo inasema Morocco noma, refa wa Argentina apigilia msumari CR7 bye bye. Morocco noma, refa wa Argentina apigilia msumari CR7 bye bye. Ni habari kubwa katika gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti inasema Yanga ina nini Jumanne? Yanga ina nini Jumanne? Ukurasa wa pili wa gazeti hili, soma uweze kupata habari hiyo. Kumekucha, Saido apewa masharti Simba, kilichomuua baba mnyama huyo 32 bora. Saido apewa masharti Simba, kilichomuua baba mnyama huyo 32 bora. Phiri Mayele watolewa macho.
Mayele watolewa macho ni habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti. Zahera achomoa moja Yanga, Zahera achomoa moja Yanga. Hiyo ni habari katika gazeti la Mwanaspoti. Jipatie gazeti hili uweze kupata habari hiyo leo Jumapili. Yanga vs Kurugenzi saa 1 kamili jioni kwa Mkapa ASFC. Leo Jumapili, Yanga vs Kurugenzi saa 1 kamili jioni kwa Mkapa. Jipatie nakala gazeti hili la Mwanaspoti uweze kufaidika na habari nyingi, uweze kukata kiu ya michezo na burudani kupitia gazeti hili la Mwanaspoti. Habari Leo michezo, habari kubwa kabisa, Afrika yaweka rekodi kombe la dunia. Habari Leo michezo, Afrika yaweka rekodi kombe la dunia. Hii ni habari kubwa katika gazeti hili, jipatie nakala hii uweze kusoma habari hiyo. Yanga yaanza kutetea FA, Yanga yaanza kutetea FA. Simba yaua baba ajuzuru, Simba yaua baba ajuzuru, Simba yaua Barbara ajiuzuru. Ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Habari Leo michezo. Tshala Mwana afariki, Tshala Mwana afariki ni habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo. Neymar afikia rekodi ya Pele, ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Soma uweze kupata habari hiyo katika gazeti hili la Habari Leo michezo. Jipatie nakala ya gazeti hili la Habari Leo michezo uweze kunufaika na habari nyingi zilizomo ndani yake. Kwa upande wake Zanzibar Leo michezo lenyewe lina habari inayosema Tshala Mwana afariki dunia. Tshala Mwana afariki dunia ni habari kubwa katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. Kundemba yapiga hesabu upya. Kundemba yapiga hesabu upya ni habari nyingine katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. Azam Mbeya City za songa mbele ASFC. Azam Mbeya City za songa mbele ASFC ni habari nyingine katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. New Generation yaibamiza Dunga Queens ligi ya wanawake. New Generation yaibamiza Dunga Queens ligi ya wanawake ni habari nyingine katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. Jipatie gazeti hilo la Zanzibar Leo michezo uweze kupata habari hizo. Hayo ni magazeti ambayo tumeweza kukusanyia asubuhi ya leo kutoka hapa Bugene TV. Endelea kuangalia Bugene TV kwa habari nyingi zinazokujia kila wakati, kila saa. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari za michezo kila zinapojiri kila saa. Tukutakie weekend njema. Asante kwa kuendelea kutazama Bugene TV.